الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واكتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني في الله وأحبتي في الله، إن للمسلم عليه أن يعرف مكانه في الدنيا وأن يعرف مكانه في الآخرة، وأن يعرف كيف يبني دنياه وكيف يستعمل أخراه، وكيف هو يعيش مع الآخرين، وكيف هو يعيش مع شريعة الله عز وجل، وكيف يعيش بين المعاصي والمحرمات، وكيف يعيش في الحلال والمباحات. إخواني في الله، على المسلم أن يعلم أنه مطلوب بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، وهذا واضح ولا يحتاج إلى دليل ولا يحتاج إلى بيان أكثر، لأنه أمر واضح جلي. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, leo biidhnillahi ta'ala katika khutba yetu na katika jumua yetu hii ya leo, ikiwa tuko ndani ya mwezi wa Rajab, shahrullah, shahrun min ashhuril hurum, ni mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Katika ujumbe wa wiki hii biidhnillahi ta'ala, kwanza kabisa tutaangalia katika suala zima la kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu zangu katika iman, aya hii Allah subhanahu wa ta'ala aliiteremsha katika haki ya kutambua uwepo wa miezi mitukufu, ambayo miezi hiyo kiuhalisia ilikuwa ikitambulikana toka kabla ya Uislamu. Kipindi cha jahilia miezi hii ilikuwa inatambulika, na wale washirikina walikuwa wakitambua umuhimu na utukufu wa miezi hii, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kuthibitisha kwamba ile ni miezi mitukufu hasa. Wale wanaosema hii ni miezi mitukufu hawajakosea, hii ni miezi mitukufu, lakini katika hii miezi kuna mipaka yake, ambayo mipaka hiyo washirikina walikuwa wakiwa wana jambo lao imma la vita au vinginevyo, na litakuwa linavunja mipaka ya miezi hii mitukufu, basi walikuwa wakifanya badali, walikuwa wakifanya ta'widh, wanabadilisha miezi, wanachelewesha ile misimu ya kheri. Kwa hiyo kama ni mwezi wa Muharram watafanya mambo yao, kisha ule mwezi wa Muharram watafanya kwamba ni katika mwezi wa pili wa Safar. Kwa hiyo walikuwa wakifanya nasia. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya aya hii akasema, innaman nasi'u ziyadatun fil kufri, hakika ya nasi kubadilisha miezi mitukufu kuipeleka katika miezi sio mitukufu ni ziada katika ukafiri. Kwa hiyo ni miezi ambayo ilikuwa washirikina pia wanaitambua kwamba ni miezi mitukufu. Sasa leo katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, tutaenda kuangalia mwezi wa Rajab, mwezi ambao hivi sasa tuko ndani mwe, ndio tunaotumikia huu mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika ya idadi ya miezi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, na hiyo miezi inatambulika katika kitabu cha Allah kuanzia pale Allah alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hii 12 kuna miezi minne ambayo miezi hiyo ni hurum, mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo dini ambayo inazungumzia masala ya miezi minne mitukufu na utambuaji wa miezi 12 katika mwaka, hiyo ndiyo dini qayyim, dini iliyo madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu ndani ya hiyo miezi minne nafsi zenu. Hapa khussa al-arba'a imefanyiwa maalumu miezi minne, lakinaha jami'ul ashhur, lakin makusudio ni miezi yote. Muislamu hatakiwi kudhulumu nafsi yake ndani ya miezi 12 ya mwaka, bali si Muislamu peke yake, kila aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakiwi kudhulumu nafsi yake ndani ya miezi hii 12. Lakini dhulma hii ya nafsi ndani ya miezi hii minne inakuwa ni zaidi na zaidi, inakuwa ni maradufu zaidi. Kama ni kosa ambalo ulikuwa ukifanya katika miezi ya kawaida unapata dhambi mara moja, basi hapo utapata 10 au zaidi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala yuakidu fi hadhihi al-ashhur bi an nattaqillaha azza wa jalla wa an nantahi min maharimihi. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatilia mkazo katika miezi hii ya kwamba tuzidishe takwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia anatuambia tukomee pale tunapoanzia katika yale tunataka kuyafanya katika mambo yasiyofaa. Tukomee hapo na tusiendelee katika kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kisha Allah anasema waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, na wapigeni vita washirikina kiujumla, nyote simameni muwapige vita washirikina nyote, kama yuqatilunakum kafa, kama wao wanavyojikusanya na kuwapiga vita nyote. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, tambueni ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wacha Mungu. Hivi vita ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitangaza ya kwamba Waislamu wanatakiwa wapige vita washirikina, naweza nikasema sasa hivi pia tupo katika kipindi cha vita ambapo Waislamu mashekhe na wasiokuwa mashekhe wanatakiwa wasimame imara katika vita hivi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema tuwapige vita washirikina. Kuwapiga vita washirikina haina ulazima wa kutumia silaha. Vita vimegawanyika, kuna vita vya maneno, kuna vita vya nasaha, vita viko design nyingi. Kwa hiyo nikidokeza tu kwamba vita hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi vya maneno na viendelee, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuwapige vita washirikina Na bila shaka hakuna asiyetambua katika watu waliosoma dini ya kwamba wanaojinasibisha na dini ya Kishia si washirikina. Hakuna asiyetambua kwamba si washirikina wale watu. Wale watu ni washirikina, na Allah ametuamrisha kuwapiga vita washirikina. Kwa hivyo mashehe mnaofanya kazi hiyo, endeleeni na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na nyie. Na Waislamu wote ambao wanasimama kidete katika kuhakikisha yale mambo yanayofanywa na wanawazuoni yanafika katika mahala husika, wasimame kidete wafanye hivyo, kwa sababu ni katika vita vya kuwapiga, ni katika njia za kupiga vita ushirikina. Hiyo ilikuwa ni kidokezo tu. Katika hii aya amekuja al-Mufassiru Ibn Kathir rahimahullah ta'ala akaifasiri hii aya kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, an Abi Bakr radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Abi Bakar radhiallahu ta'ala anhu anasema hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam khataba fi hajjati alwadaa, ametoa khutba katika hija ya kuaga. Faqala, akasema, ala, tambueni ya kwamba inna zamana, hakika ya zama, qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya zama istadara, zimezunguka, kahayatihi, kama vile zilivyoumbwa katika umbo lake lile lile, yauma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, pindi pale Allah alipoumba mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12, minha arba'atun hurum, miongoni ya miezi hiyo 12 kuna miezi mitukufu, thalathatun mutawaliyat, miezi mitatu inafuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Mwezi wa kwanza wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa 12, ni mwezi wa 11 maadhiratan, ni mwezi wa 11 katika miezi ya Kiislamu. Wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja ambao ndio mwezi wa 12 wa Kiislamu. Wal Muharram, na mwezi wa Muharram ambao ndio mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Wa Rajabu Mudhar, na Rajab ambao mwezi huu unanasibishwa katika kabila la Mudhar, kama tulivyotangulia kusema ya kwamba hii miezi ilikuwa inatambulika kutoka zama za jahilia. Angalieni hili kabila la Mudhar, walikuwa wanalitukuza hili kabila mpaka huu mwezi malesh, walikuwa wanatukuza huu mwezi mpaka inanukuliwa ya kwamba ilikuwa mtu unaenda kumuulia baba yake au mama yake, anajizuilia kukupiga vita kwa sababu yuko ndani ya mwezi wa Rajab. Angalia namna walivyokuwa wakichukulia utukufu wa miezi hii. Hawa ni washirikina. Kwa nini sisi tusiwe zaidi ya hapo? Nahnu ahaqqu bihadhihi al-ashhuri min al-mushrikin, sisi tuna haki zaidi ya kuheshimu hii miezi na kuitukuza hii miezi kuliko hawa washirikina ambao walikuwa wakifikia mtu anauawa baba yake mbele ya macho yake, tena kwa kebehi na dharau ya hali ya juu, lakini anajizuilia kutokana na kwamba yuko ndani ya mwezi mtukufu. Leo hatuwezi. Sio kuuliwa ndugu yako, mtu tu akutukane, ni neno tu ambalo halina athari katika mwili wako, lakini mtu utapanda ghadhabu na huenda ukamtoa damu huyo mtu ambaye amekufanyia madhara hayo ya kukutukana. Ilhali washirikina walikuwa wanajizuilia kumwaga damu kwa sababu ya utukufu wa hii miezi. Ndugu yangu Muislamu, nataka nikueleze kitu kimoja katika hili swala la mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi mtukufu wa Rajab umeingia shawaib nyingi na bid'a nyingi na khurafat tofauti tofauti. Muislamu anatakiwa asimame katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu ulama, wanawazuoni wanasema, waliotutambulisha hii dini, wale ambao wanatufahamisha dini ni kitu gani, waliotubebea dini hii kutoka kwa masahaba wanasema, na kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalamu wanasema ya kwamba annahu lam yarid hadithan yakhussu shay'an min shahr Rajab. Hakuna hadithi yoyote sahihi iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inahusisha jambo lolote katika mambo ya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Labda mathalan kuambiwa kuna saum maalum katika mwezi wa Rajab, au kuna swala maalum katika mwezi wa Rajab, au kuna adhkari maalum katika mwezi wa Rajab. Hakuna kitu hicho. Hii ni kauli ya wanawazuoni ya kwamba annahu lam yarid hadithan sahihan wadihan yuwadhihu bi anna fihi amrun mukhassun bi shahr Rajab, ya kwamba kuna jambo maalum linahusishwa na mwezi mtukufu wa Rajab. Jambo hilo hakuna, bali Muislamu anachotakiwa ni kufuata ile misingi. Haijahusisha saumu ndani ya mwezi huu wala qiyamu maalum ndani ya mwezi huu, na wala wale ambao wanasema sijui kuna Isra na Mi'raj, kuna qiyam inatakiwa watu wasimame qiyamu cha Isra na Mi'raj. Hakuna jambo hilo, hakuna kabisa. Lau kama lingekuwepo la sabakuna ilayhi, ingekuwepo wanawazuoni na watu wema wangetangulia katika hilo. Na kuna hadithi ambazo zimekuja ni nyingi sana. Wanawazuoni wanasema kuna hadithi ambazo ni dhaifu zipo 11, na kuna hadithi ni maudhu zipo 21. Hizi hadithi 11 na hadithi 10 na hadithi 21 zote ni makdhubun ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zote amesingiziwa Mtume alayhi salatu wassalam, si za kweli. Naweza nikawanukulia moja miongoni mwa hizo ambazo huenda mmeshawahi kuzisikia katika maisha yenu. Yaqulu huna shahru Rajab shahrullah, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah, ambapo anasema katika hii maqal qala wa dhakara lahu 18 asma min ashhariha al-asammu li'adami sama'i qi'datin au li'adami sama'i qi'qati as-salahi fihi, ya kwamba kwanza kabisa kabla hajataja hizi hadithi ametanguliza kitu kimoja ambacho ni muhimu pia. Anasema katika mwezi huu mtukufu wa Rajab unatambulika kwa baadhi ya majina ambayo majina hayo yanahusisha umaalumu wa huu mwezi mtukufu wa Rajab. Faqala wa dhakara lahu 18, akataja majina 18. Lakini katika majina hayo 18 kuna majina ambayo ni mashuhuri zaidi. Jina la kwanza Al-Asam. Al-Asam, kwa nini umeitwa ni mwezi wa Asam, yani mwezi bubu? Ni kwa sababu ni mwezi ambao ndani yake hakusikiki sauti za silaha. Wal Asabu, na jina jingine ni jina la Asabu, lianna fihi tanzilu rahamat, kwa sababu katika mwezi huu tansabu rahamat, zinateremka rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mansilul asinna, lakini pia kuna jina jingine linaitwa mansilul asinna. Hizi mansilul asinna anasema ya kwamba kama dhakarahu al-Bukhari wa Nabi Raja al-Atarid qala kunna na'budu al-hajara, anasema tulikuwa tunaabudu mawe kipindi cha ujahilia. Fa idha wajadna hajaran huwa khairun minhu alqainah, tulikuwa tukikuta jiwe ambalo litakuwa ni bora ile ambayo tunaliabudu, tunalitupa ambalo tulikuwa tunaliabudu zamani, tunachukua jipya tunaliabudu. Fa idha lam najid hajaran jama'na hathwatan min turabin thumma jina ash-shita thumma jina ash-sha. Tunapokusanya, tunapoangalia katika mawe, tukitafuta tukikosa mawe, tunachukua udongo tunakusanya kusanya, tunautengeneza kama jiwe, kisha tunapelekea katika sehemu ya mbuzi. Falajana alayhi thumma fafannahu bihi, Fa idha dakhala shahr Rajab qulna mansilu al-asinna falam nad'u ramhan fihi hadidatun wala sahman fi hadidatin illa naza'nahu fa alqainahu. Kwa hiyo walikuwa wakifanya hivi, ndio ikatokea jina la al-asinna, ya kwamba walikuwa wanachukua ule udongo wanaweka katika sehemu ya zizi la mbuzi, kisha ukipinduka mwaka basi wanatafuta kila sehemu ambayo kuna silaha na kila kitu, wanatupa vile vitu kwa ajili ya kutukuza mwezi wa Rajab. Sasa Muislamu hutakiwi kufanya yale ambayo yatakuwa yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uharamu wake ni mkubwa zaidi. Na hapo namalizia tu na kipande cha Allah aliposema katika khutba hii ya kwanza, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu ndani ya miezi hii minne nafsi zenu. Barakallahu fikum wad'u wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Katika khutba ya kwanza tumeangalia huu mwezi wa Rajab ni mwezi wa namna gani na ni mwezi ambao umechukuliwa vipi katika zama za jahilia na Uislamu unaochukulia vipi. Sasa hapa tutaenda kuangalia yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuyafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Qala min al-umuri al-makhsusa min ashhuri al-hurum, katika mambo ambayo ni maalumu katika miezi hii mitukufu, adamu dhulmi nafsi, ni kuto kudhulumu nafsi, kuto kujidhulumu wewe. Qala wa min adami dhulmi fihi adamu alqitali, na miongoni mwa kuto kudhulumu nafsi katika miezi hii ni mtu kuto kupigana au watu kutopigana vita. Wadhālika litamini at-tariqi lizairina al-masjid al-haram kama qala ta'ala ba'da hadhihi al-aya fa idha insalakha al-ashhuru al-hurum faqtulu al-mushrikina haythu wajadtumuhum. Anasema na hili la kutodhulumu nafsi, na kudhulumu nafsi kuna njia nyingi jamani. Kuna njia ya maasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kudhulumu nafsi ni kufanya uchache katika ibada, kama alivyosema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, wa min dhulmati nafsi fi hadhihi al-ashhur qillatu al-ibada. Na katika kudhulumu nafsi katika miezi hii ni kufanya ibada kwa uchache. Yani wewe sala zako ni sala za faradhi peke yake, una sala za sunna, hauna funga katika miezi hii, labda zile funga za sunna za yaumul khamis wa yaumul ithnain, siku za Jumapili, siku za Jumatatu na siku za Alhamisi, hauna kabisa, hauna sunna za zile siku tatu za katikati ya mwezi hauna. Hii pia ni katika miongoni mwa njia za kudhulumu nafsi, kama alivyosema huyu sahabiyul jalil. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa asidhulumu nafsi yake kwa aina yoyote. Kheri inapomjia katika mwezi huu, basi anatakiwa aifanyie haraka sana kuikimbilia, kwa sababu kuiacha kwake ile kheri ni miongoni mwa kudhulumu nafsi yake. Qala fa idha insalakha al-ashhur wa min adami adh-dhulmi ay wa min adami adh-dhulmi aidan adamu ma'siyati Allah. Na miongoni mwa kuto kuzidhulumu nafsi katika miezi hii ni mtu kuacha kufanya maasi. Maasi yako mengi, maasi yote kama ni maasi ya macho, maasi ya mikono, maasi ya vitendo vya kimwili, yote ni maasi ambayo yanatambulika katika sheria kwamba ni maasi. Kuyaacha yale pale ni katika salama ya nafsi yako, ama kuyafanya ni katika kudhulumu nafsi yako. Wastanbata baadhi ulama min dhalika duna dalilin mubashir min alquran was sunna nasun ala jawazi taghlidh ad-diyati ala alqatl fi al-ashhur al-hurum bi ziyadati thuluth. Hili ni jambo la kisheria. Sasa anasema na baadhi ya wanawazuoni wamefanya istinbat pasina na kupata dalili ya kutoka katika kitabu na sunna ya kwamba katika miezi hii mitukufu, mfano mtu amepatikana na kosa la kulipa dia, basi anatakiwa dia yake azidishiwe thuluthi moja. Yani mfano kama alikuwa anatakiwa alipe ng'ombe, alipe ngamia 100, basi anatakiwa azidishe thuluthi moja katika 100, Uzidisha thuluthi moja, ina maana itakuwa ni ng'ombe kama 35 au zaidi, ambayo inakuwa ni adhabu ya zaidi ya kwamba mtu akifanya kosa katika miezi hii adhabu yake inakuwa ni zaidi. Hii ni istinbati ya wanazuoni, wanasema pasina na kuchukua dalili ambayo imetoka katika kitabu na Sunna, bali kulingana na hizi aya na hizi ahadi za adhabu ambazo zimeahidiwa katika miezi hii mitukufu. Kwa hiyo wanazuoni wakafanya istinbati hiyo. Kwa hiyo Waislamu, ndugu zangu katika imani, tuache kudhulumu nafsi zetu, tutoe sadaka kwa wingi tukiwa tunazipa faraja nafsi zetu. Nafsi yako ipe faraja kwa kuzidisha kutoa sadaka, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataangalia katika mizani yako katika kipindi hichi cha kheri. Ukifanya kheri inakuwa ni maradufu zaidi, na utakuwa unalipwa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unatarajia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliahidi, wala yukhlifu al-mi'ad. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'ti lima mana'ta wala yanfadhu al-jadd minka al-jadd. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaykum.